Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Hifadhi ya taifa ipo kubwa Serengeti, wanyama wapo, watu wanatoka Ulaya kuja kuangalia wanyama. Tanzania ina kila kitu, lakini kwa nini Tanzania tuwe maskini? Ni lazima umaskini wetu aidha ni wa kujitakia au kuna watu walituleteleza tuwe maskini. Sasa kama kuna watu ambao walituleteleza tuwe maskini, hao ndio mimi napambana nao, ninaomba mniunge mkono, kwa sababu nina uhakika hakuna Mtanzania yoyote, awe mzee, awe kijana, awe mtoto, anayependa umaskini. Kila mmoja anapenda maisha mazuri, kila mmoja anapenda huduma nzuri, kila mmoja anapenda kula matunda mazuri ya nchi yake aliyopewa na Mungu. Sisi viongozi tuna wajibu wa kuyatekeleza haya, na ndiyo maana ndugu zangu, ninazungumza kwa dhati na leo ninarudia, serikali ninayoiongoza imejipanga kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Tanzania yenye watu zaidi ya milioni 50 ilifikia mahali hatuna hata ndege. Zinakuja ndege za watu binafsi, wanaamua kupanga bei wanavyotaka. Kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam nauli ilikuwa imefika kati ya 800,000 mpaka 900,000, na kwenye sikukuu kama za Christmas na mwaka mpya zingeweza kufika hata milioni 1. Tukaamua nchi Tanzania yenye watu milioni 50 haiwezi kawa haina ndege. Tumenunua ndege 6. Ndege 2 zimeshaanza, zimeshafika, nyingine zitafika mwaka huu na nyingine zitafika mwaka kesho. Baada ya kuleta tu ndege 2, bei imeshuka kutoka nauli ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kutoka 800,000 900,000 hadi 200,000. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo iliweza kuleta watalii wengi bila kuwa na shirika lake la ndege. Usipokuwa na shirika lako la ndege, watalii watakaokuwa wanakuja kwenye nchi yako lazima wapitie kwenye nchi zenye ndege. Wanaotaka ndio wanakuja huku. Tumeamua kuinua utalii. Nilikuwa nazungumza na waziri Profesa Mbarawa, tunataka katika mpango ikiwezekana kuanzia mwaka kesho hapa Bariadi tujenge uwanja wa ndege. Bariadi oye! Simiyu oye! Ili watalii wanapokuja hapa wataenda tu karibu kwenye mbuga, na wakishakuja watalii hapa, uchumi wa wananchi wa Bariadi utaimarika. Wenye magesti watalaza wazungu, abaricho barugutora abazungu bakubatora. Simiyu oye! Anayetaka kuuza mandazi atauza, anayetaka kuuza tikiti maji atauza, uyari akukuja bunyonya akukuja. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka ya Watanzania wa Simiyu. Simiyu oye! Ombi langu kwenu wananchi wa Simiyu, muitumie hii barabara. Barabara hii muitunze ili na ninyi iwatunze. Napenda nitoe wito kwa madereva, natoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama, simamiani sheria za usalama barabarani ili kukamilika kwa barabara hii nisije nikasikia tena baada ya siku chache kwamba imeua watu kadhaa. Iwe barabara ya amani, tumeipata kwa amani, kwa fedha za Watanzania, iwe barabara kwa ajili ya maendeleo. Hilo ndio ombi langu kwenu Wanasimiyu. Ombi langu la pili kwa barabara hii, niwaombe Wanasimiyu muitumie barabara hii kwa kufanya biashara. Na kufanya biashara, kila mmoja mwenye uwezo wa kufanya biashara kwa kutumia hii barabara aitumie. Mwenye samaki anayeuza barabarani auze, Mwenye matikiti maji anataka kusafirisha kwenda Dar es Salaam mpaka Zanzibar kwa Mheshimiwa Haji afanye. Mwenye mtama anataka kusafirisha asafirishe. Mwenye ng'ombe zake anataka kupeleka kwenye mnada apeleke kwa kupakia kwenye magari. Hapo ndipo tutaiona faida ya barabara hii. Ombi langu la tatu ni kwa watumiaji wote tujiepushe na matumizi mabaya ya kwenye barabara, ikiwa ni pamoja na kumwaga oili, kuchimba michanga kwenye madaraja, kung'oa alama za barabarani. Hasa sisi ndugu zangu Wasukuma, na mimi ni Msukuma, zile alama reflector huwa tunaziibaga kwa kuweka kwenye baskeli zetu. Ule ni uvunjaji wa sheria namba 7 ya mwaka 2013. Niwaombe msing'oe hata zile nati zilizofunga madaraja yale kwa ajili ya kupeleka kwenye tera za ng'ombe. Mimi ni mfugaji pia, ninafahamu. Usifungue nati ya kwenye daraja. Ukishafungua, likija gari kule halitajua kama nati za pale zimefunguliwa. Daraja linaanguka, unaua watu. Ni lazima tuheshimu alama za barabarani, tuheshimu mali zote za barabarani kwa faida ya Watanzania wote, tusiwe wa binafsi. Lakini hii barabara inatakiwa idumu kwa miaka mingi, ili fedha zilizotumika hapa kwa bilioni 90, Wasukuma wanasema value for money, iweze kuonekana. Kwa hiyo mnawajibika ndugu zangu wana Simiyu, wana Bariadi, kuitunza barabara hii. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakupongeza. Mimi niko mgumu sana kupongeza watu, lakini unavyoenda unaenda vizuri. Ninaomba wakuu wa mikoa wengine waige pia mfano wako. Wewe umepanga kila wilaya kuna kitu cha kufanya. Maswa kuna kiwanda cha chaki, wapi kuna kiwanda hiki cha maziwa, wapi. Huu ni utaratibu mzuri, na hivyo wewe umeanza kutekeleza serikali ya viwanda kwa vitendo. Ukishafanya hivyo umetengeneza ajira za Watanzania, na hicho ndicho tunachokitaka. Jukumu la serikali, ndugu zangu wana Simiyu, ni kutengeneza miundombinu. Tukishatengeneza barabara, tumewasaidia Watanzania maskini. Tukishaleta umeme, tumewasaidia Watanzania maskini. Tukishaleta hospitali, tunawasaidia Watanzania maskini. Tukishaleta maji, tumewasaidia Watanzania maskini. Jukumu la serikali si kuleta chakula, kwa sababu serikali haina shamba la kulima.